Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo? Karibu tena kwenye mwanzo wa kanda yetu hii leo, siku ya Alhamisi tarehe 31, siku ya mwisho kabisa katika mwezi wa Julai mwaka 2025. Kwanza kabisa, kama ilivyo kawaida yetu, ada yetu, kabla hatujaweza kuanza kanda, ninaomba tuweze kufumba macho na tuombe. Mwenyezi Mungu ishiye juu mbinguni, twaja mbele zako asubuhi ya leo ya siku ya Alhamisi tarehe 31, siku ya mwisho ya mwezi wa saba mwaka 2025. Twakurudishieni shukrani kwa sababu umeweza kutulinda mwezi mzima, umeweza kutuepusha kutoka kwa mipango ya muovu shetani. Angalia, tunapoenda kukaribisha mwezi mpya wa nane, tunaomba Mwenyezi Mungu mwezi huu uweze kuwa wa baraka na uweze kuwa wa kufana. Vile vile tunapoenda kuanza siku ya leo, tumeweza kuikabidhi mikononi mwako, tukiomba kwamba Mwenyezi Mungu itakuwa ni siku ambayo ni njema, siku ambayo tutakuwa tumeepukana na mipango mibaya ya muovu shetani. Na wale wa Kenya ambao maybe wapo nje za nje ama wapo nje ya taifa letu la Kenya na mahala ambapo wapo maybe wamelala, tunaomba uweze kuwapea usiku mwema na usiku mwanana. Tunapoenda kuanza siku hii, tunaomba Mwenyezi Mungu uweze kutupea mibaraka tele, ila uweze kuondoa kuanguka, yani failure. Nimeomba machache katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, nikiamini, amina. Ladies and gentlemen, katika kanda hii ninaomba niweze kuzungumzia kitu ambacho kinaitwa ufisadi katika taifa letu la Kenya. Tunajua kwamba ufisadi ndio umeweza kurejesha nyuma maendeleo. Ufisadi ndio umeweza kufanya kwamba taifa letu la Kenya hatujaweza kupiga hatua za kimaendeleo. Napata kwamba kuna hela ambazo zimeweza kutengewa wizara fulani ama afisi fulani, maybe hela za kuunda ajira, hela za kuweza kuhakikisha kwamba afisi fulani inaendeshwa kwa njia mufti. Lakini unapata kwamba kuna watu ambao wako kwenye ile afisi wako na tamaa ya pesa, wanaparamia zile pesa na kuzipora. Badala sasa ya wale ambao wameweza kuparamia zile pesa na kuzipora kuweza kuchunguzwa, unapata kwamba kwa sababu wanaegemea maybe tuseme kwa serikali, maybe ni marafiki wa kiongozi fulani, hawawezi wakaguzwa. Kwa sababu gani? Wako na godfathers mbele. Na nielewa mpenzi mtazamaji, wako na godfathers mbele. Mfano, kuna wakati ambapo pesa fulani ziliweza kuwekwa ama ziliweza kutengwa kwa minajili ya NYS. Zile pesa za NYS, Anne Waiguru kipindi ambapo alikuwa waziri wa devolution, akakula zile pesa, akaficha zile pesa, pesa ambazo zilikuwa zinapaswa kuweza kuwasaidia maelfu ya vijana kukuza talanta mbalimbali ambazo wako nazo kipindi ambapo wanaendelea kupata mafunzo katika shirika la NYS. Lakini kutokana na kwamba walikuwa na uhusiano na ukaribu na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Charity Ngilu hakufanyiwa eti Charity Ngilu. Hilo jina limetoka wapi? And by the way, Charity Ngilu amepotelea wapi? Ndio maana jina lake linakuja kuja. Anne Waiguru hakufanyiwa chochote, akaondolewa mashtaka. Sasa hivi akagombea kiti cha ugavana na ni gavana wa kaunti ya Kirinyaga kwa muhula wa pili. Unaona jinsi ambavyo taifa letu la Kenya limeweza kuoza. Ukiwa na godfather, wewe unajua kwamba hakuna penye unaweza ukaenda. Angalia mtu kama vile alikuwa anaitwa Hilary Kosgei ama Henry Kosgei, aliyekuwa waziri wa fedha mwaka 2018 pale nyuma. Wakashirikiana na Ruto na wengine wakapora pesa za Kimwarer na Arror, mabilioni ya pesa zaidi ya 60 na. Lakini sasa kwa sababu Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa mamlakani kile kipindi, ulikuwa unapata kwamba alikuwa anachunguzwa. Lakini William Ruto godfather wake alipoweza kuingia mamlakani, yule ambaye walishirikiana na yeye wakapora, kesi ilikwisha na hakuna mtu mwenye anamuuliza chochote sasa hivi, na yupo na kazi kama mshauri wa kiuchumi wake Rais Ruto, na hakuna kitu ambacho mtakifanya. So ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya nikaleta mazungumzo haya? Kuna tume mbalimbali katika taifa letu la Kenya ambazo zimeweza kupewa majukumu ya kukabili ufisadi. Na ukiweza kuangalia tume zile ndizo zimeweza kupalilia, ndizo zimeweza kufanya ufisadi unazidi kuenea na kukolea katika taifa letu la Kenya. Endapo zile tume, endapo yale mashirika yangekuwa yanajukumika, hatungekuwa na ufisadi ambao unaendelea katika taifa letu la Kenya. Mfano, wacha niweza kuchukulia mfano wake Daktari Fred Matiang'i, na siye tunampigia kampeni. Kipindi ambapo alipoweza kupewa wizara ya elimu, wizi wa mitihani ulikuwa. Watu walikuwa wanaingia shuleni hawasomi, wanajua kwamba mwishoni wa form 4 wanatoa hela fulani, wanapewa majibu ya kuandika. Lakini Matiang'i alipoweza kuingizwa kwenye wizara ya elimu, alifunga mianya yote ya wizi wa mitihani. Watoto wakaanza kupata kile ambacho wameweza kusomea. Even though kuna wale ambao wanamchukia eti kwamba aliweza kufunga mianya ya wizi, of course kile ndicho ambacho uliweza kusoma, hicho ndicho uliweza kusomea. Kama ulipata C plain, hiyo ni yako. Akafunga mianya yote. So unapata kwamba kiongozi ambaye ameweza kuwekwa kwenye wizara fulani, kiongozi ambaye ameweza kuwekwa kwenye taasisi fulani, huyo ndiye atafanya wizi wa mitihani, wizi wa pesa na corruption iweze kuisha katika taifa letu la Kenya. Mbona ninazungumza hivyo? Kipindi ambapo corruption na ufisadi inazidi kukithiri ama unazidi kukithiri katika taifa letu la Kenya, tunapaswa kuweza kuangalia, je, tuko na tume ya maadili na kupambana na ufisadi? Tuko na tume ambayo inapaswa kuweza kupambana na ufisadi? Ndio. Ni nani ambaye ni director pale? Ni nani ambaye ni mkurugenzi pale? Mbona hajaweza kukabili ufisadi? Yule ndiye anapaswa kuweza kuwekewa makosa. Katika taifa letu la Kenya, tangia Rais William Ruto alipoweza kuingia mamlakani, aliweza kumchagua director au kipenda mkurugenzi wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi mwenye anaitwa Dr. David Oginde. Katika serikali ya Mheshimiwa Ruto, ufisadi, corruption imeweza kukithiri. Pesa zinatumika vibaya, pesa ambazo zimeweza kuelekezwa kwenye wizara fulani zinaporwa. Badala ya David Oginde, Dr. Bishop, kuweza kuhakikisha kwamba anafuatilia, anachunguza, anarejesha zile pesa ambazo zimeweza kuporwa, kulingana na kwamba yeye ndio mkurugenzi wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC. Yeye kazi yake ni kuombea ufisadi uweze kuendelea katika taifa letu la Kenya. Kwa sababu, mpenzi mtazamaji, kazi ya EACC katika taifa letu la Kenya, number one, ni kuweza kuzuia kitu ambacho kinaitwa economic crimes, pamoja na kuweza kuzuia kitu ambacho kinaitwa corruption, ufisadi. Namba 2 ni kuweza kuchunguza madai fulani ambayo yameweza kutolewa ya ufisadi, investigations, investigating allegations, recommending actions. Kama mtu fulani ameweza kupatikana na ufisadi, je, aweze kuchukuliwa hatua zipi? Hiyo ndio kazi ya EACC. Promoting ethical conduct, kuweza kuhakikisha kwamba wao kama viongozi wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi wasihusike kwenye ufisadi, ili wengine waweze kusoma kutoka kwa wao. Educating the public on how to end corruption, pamoja na mambo mengine. Lakini sasa serikali ambayo iko mamlakani, tukianzia kwa mkurugenzi wa EACC, tume ya maadili na kupambana na ufisadi, wote wameweza kuzimia, wamenyamaza na ufisadi unaendelea katika taifa letu la Kenya. Mbona nimeweza kuzungumza hivyo? Kuna huyu kijana Morara Kebaso, licha kwamba yeye ni Ruto Project, ameweza kuongea jambo zuri kabisa ambalo limenifurahisha, nikaona kwamba niweze kulileta hapa tulijadili. Morara Kebaso licha kwamba ni Ruto Project, amekuja kwenye mitandao ya kijamii na kutundika hivi: an excellent, brilliant Bishop Dr. David Oginde was appointed as the head of the EACC, Ethics and Anti-Corruption Commission. Instead of finishing corruption, he is praying for corruption. Indeed, no one can fix a rotten system from the inside. You can only overthrow it from outside. It is not enough to pray. Actions matters. Unaona, Morara Kebaso anasema kwamba Askofu Daktari David Oginde aliweza kuchaguliwa kama mkurugenzi wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi, EACC, kuweza kumaliza ufisadi. Badala ya kuweza kumaliza ufisadi, kazi yake ni kuweza kuombea ufisadi uweze kuendelea katika taifa letu la Kenya, kwa sababu hatuoni makucha yake. Kama tungekuwa tunaona makucha yake, ufisadi ungekuwa umezimika katika taifa letu la Kenya. Tuliweza kuona makucha ya Matiang'i, alifunga mianya ya wizi wa mitihani, alihakikisha kwamba walimu wako shuleni from Monday to Friday, alihakikisha kwamba wanafunzi hawakuwa wanapigwa mpaka wanazimia shuleni, pamoja na mambo mengine. Alihakikisha sanity kwa shule, basi za shule hazifanyi biashara. Hayo ndio makucha na nyayo za Matiang'i. Je, Dr. Oginde David, yeye kama mkurugenzi wa tume ya kupambana na ufisadi, makucha yake ni yepi? Ameweza kutoa sauti, tumeweza kuisikia eti kwamba anapambana na ufisadi? Hapana. Kazi yake wale viongozi ambao wanazidi kutuhumiwa na ufisadi wanaondolewa yale mashtaka, wanachaguliwa kwenye kazi mbalimbali za serikali. Angalia kama vile Wycliffe Oparanya alikuwa na makosa, tume ya EACC kaishi kwake, sasa hivi yuko kwa serikali. Angalia kama vile huyu aliyekuwa gavana wa kaunti ya Murang'a alikuwa anaitwa nani? Anaitwa nani huyu sasa hivi mwenye aliweza kuchaguliwa na Bwana Ruto? Mbona nimeweza kusahau jina lake? Mimi ni mchambuzi wa siasa lakini nimeweza kusahau kidogo. Is it Mwangi wa Iria? Something of that kind.
Alipatikana na makosa ya ufisadi, lakini alipoweza kukubali kuingia ndani ya serikali ya Mheshimiwa Ruto, aliondolewa makosa akaingia ndani ya serikali. Aisha Jumwa walikuwa na makosa ufisadi, wakaondolewa makosa, wapo ndani ya serikali. Na mwenye aliweza kusimamia hayo yote ni Dr. Bishop David Oginde. Na ndio maana Morara Kebaso akasema kwamba badala ya kuweza kumaliza ufisadi, Dr. Bishop David Oginde anaombea ufisadi katika serikali ya Mheshimiwa Ruto. So Morara akaweza kusema hivi, hatuwezi tukamaliza ufisadi katika taifa letu la Kenya kutoka ndani. Tunaweza tukamaliza ufisadi katika taifa letu la Kenya kutoka nje. Kutoka nje kivipi? Serikali ambayo iko mamlakani iweze kutumbuliwa, iweze kufanyiwa what we call a coup, iweze kufanyiwa what we call overthrowing. Wanajeshi waweze kuchukua uongozi, wanajeshi waweze kuweka sheria za kusema kwamba ukipatikana na ufisadi unanyongwa. Wanajeshi waweze kuweka na sheria, waweze kuweka sheria za kusema kwamba ukipatikana umeiba mali ya Wakenya unafungwa jela. And that is the only way we can end corruption in our country. Not Dr. Bishop David Oginde who can end corruption when he is praying for corruption in our country, when he is collaborating with the president to continue corruption in our country. What is your take, ladies and gentlemen? Je, unaona haya maoni ambayo yameweza kutolewa na Morara kwamba hatuwezi tukamaliza ufisadi kutoka ndani, tunaweza tukamaliza ufisadi kutoka nje kwa kuweza kupindua serikali. Wazo lako ni lipi? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako la maoni. Kama unakubaliana na Morara, sema yes. Kama unakubaliana unasema kwamba, kama unakataa unasema kwamba mapinduzi sio njia mzuri, sema vile vile ili tuweze kupata wazo lako. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Kama wewe ni mgeni, zidi kupiga subscription, zidi kushare content zetu kutoka kwa grupu moja kuelekea nyingine, ili tuendelee kupanuka na tuwe familia kubwa ya Kenyan Media. Asanteni sana. Bye bye.